Sasa basi, kutoka daraja mbili hadi Mikocheni, Dar es Salaam, box letu leo
Yes.
Yeah.
tunalifungua na mwamba wa kaskazini, Shaboy, Ishaboy, Ishaboy, Papa Don Mwamba, Joh Makini. Mnaelewa bwana, natamani leo tupige naye story mbili tatu hapa, tufanye kama tuna throw, lakini turudi hapa kwenye wakati huu tu ball kidogo, kwa sababu mwamba watu wamemiss kumsikia sana, na dundo lake la mwisho si ndio ile Ishaboy. Lakini pia nilifurahi kumuona mtoto wa Joh Makini, by the way, alikuwa kwenye club moja Ulaya. Mdogo anakichapa boli, soma siara mtoto wa Joh Makini.
Safi.
Anavunja yule dogo, namuona kabisa kama ni Samatta wa miaka 10 ijayo.
Kila la heri kwake.
Anavunja sana. Of course, afu napenda sana Joh Makini anavyomsupport mtoto wake kwenye michezo. Joe, karibu sana kwenye Throne muda huu inbox tuko na wewe hapa. Juzi kati uliweka listi ya kolabo zako 9 ulizoshirikishwa na wasanii wa R&B na ukawauliza watu wakutajie kolabo zako bora. Nikaona kila mtu ametaja nyimbo zake. Sasa mimi nataka nikurudishie swali hili kwako wewe mwenyewe. Zipi ni kolabo zako bora kati ya zile ambazo umeshirikishwa na wasanii waimbaji? Kati ya Looking for You uko na Jux, Vitamin Music uko na Belenai, Utaipenda uko na Hussein Machozi, Unanichora uko na Ben Pol.
Ni ngumu mimi kusema kolabo moja bora kati ya zote nilizoshirikishwa ni ipi, kwa sababu kila kolabo ambayo nimefanya ni kali katika upande wake, kila ni nyimbo tofauti, kwa hiyo concept tofauti, namna ambavyo nimeingia ni tofauti. Kwa hiyo kila kolabo ambayo nimefanya mimi ni bora. Labda tuseme moja kati ya kolabo bora kupata kufanyika katika muziki wa kizazi kipya Tanzania kihistoria za hip hop na R&B, mimi ni MC number 1 katika hilo swala. Kolabo zote na verse zote ambazo nimepiga kwenye hizo ngoma siwezi kuzitaja hapa nikazimaliza, lakini let's say kama Looking for You, angalia kama wimbo na Berry 9 Vitamin Music, wimbo na QJ Sitorudi, wimbo na Rosie M, wimbo na nyingi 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 ambazo nimefanya ambazo ni collab ambazo nimeshirikishwa na watu wa kuimba, huwezi kuzilinganisha, yani kila moja ni bora katika upande wake. Let's say hakuna ambayo ni iko chini ya nyingine, kila moja ni kali katika namna ya kipekee kabisa. Na yeah.
Yo, Brandy kama Blue Magic, kama Blue Brandy kama Blue Magic.
Da.
Nakumbuka
Unanichora wewe.
mtatukumbusha vingi sana. Time yetu itakuwa haitoshi hapa.
Ni aina gani ya
Ukisikia sound nzuri ujue ni mgeni, sio hapa, sio wa hapa. Yaani ukisikia sound nzuri ujue ni mgeni, sio wa hapa. Wa hapa tunapokezana mic kama mbio za vijiti. Hii ni line moja kutoka kwenye goma lako la Brand. Natamani tukumbushe kidogo level ya rap game Tanzania ilikuwaje miaka ile wakati unaachia Brand, hadi ikawa ni muhimu kwako kuweka wazi namna ambavyo ilikuwa nadra kukutana na saundi nzuri kutoka Bongo. Ndio maana ukasema ukisikia saundi nzuri ujue ni ngeni, sio ya hapa. Joe.
Kuna vitu vilikuwa vinatokea ambavyo vingine sio vya kimakusudi, ilikuwa ni mchakato ambao lazima kama music industry tupitie, kwa sababu wasanii wenzetu wa nje wengi, international artists ambao walikuwa wakija nchini wanakuja full package, yani wanakuja paka na sound engineers, na kabla hawaja perform msanii wa nje, sound engineer wao wanaingia kuset sound. Kwa hiyo tunaiona tofauti kama wewe ulipokuwa una perform na wao wanapokuja ku perform, sound inakuwa tofauti. Ilikuwa sio kosa la waandaaji, ilikuwa tu ni mchakato ambao tunaopitia kwamba tulipaswa kuwa na sound engineer bora zaidi wa set standard zile ambazo zinatakiwa za kimataifa, kuanzia local artists wanao perform mpaka wale international. Lakini sasa hivi kidogo ni tofauti, tunaona kwamba tunaenda nao sawa. Tuna sound engineer ambao ukiangalia matamasha akitoka msanii wa nje akija msanii wa Bongo, tunajitahidi kidogo kwenda kuweka level sawa kwa kipindi hiki cha sasa hivi. Lakini zamani kidogo ilikuwa tofauti.
Wote. Brandi kama Blue Magic, asema Brandi kama Blue Magic, kama Blue Magic. Woo! Kumaintain kazi kama huna stamina. Bonge lina damu. Tulia, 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 tulia. Naomba uongee kitu Joh Makini na wadogo zako, wasanii ambao sio wasanii pia, unanielewa vizuri. Inakuwaje ni rahisi kwako kuwa favorite rapper wa marketing managers wa makampuni mengi sana makubwa, ambapo kila ikifanyika show kubwa Tanzania Iwe kimataifa au ndani, as long as ni show kubwa, ni lazima Joh Makini awe miongoni mwa performers. Tena sometimes kuna show nyingine unakuta kabisa msanii wa hip hop ni peke yake tu Joh Makini yuko pale, unaelewa vizuri. So nataka kidogo Joh Makini utupe madini na wape madini wasanii wenzako wadogo na ambao sio wasanii. Kwa nini Joh Makini ni rappers wengine? Kwa sababu ma hit song yapo ya kutosha, na kama hizo ni hit song, na wengine pia wasanii wa hip hop wanazo vile vile za kutosha, lakini hawatokei kwenye hayo maeneo.
Muziki mbali na kipaji ulichonacho, ni lazima ujue namna ya kutengeneza network, kuishi na watu vizuri na kuwa na discipline. Kutengeneza mahusiano ni kitu bora sana, kwa sababu ukishakuwa huna discipline na ukiwa huna mahusiano mazuri na watu, unaweza kuwa msanii mzuri lakini usiwe rafiki kibiashara. Kwa hiyo ili kuendelea kumaintain kuwa rafiki kibiashara na kuwa msanii mkubwa, ni lazima utengeneze mahusiano mazuri na watu. Lazima ujue soko lako ni lipi na lazima uwe na namna ya kujibrand ili watu wakikuwaza hawajiulizi mara mbili, wanaona wewe una fit hapo. Kwa hivyo ni hiyo discipline, kutengeneza mahusiano mazuri na watu na kumaintain na kuwa tofauti kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Sio mchezo kuendelea kumaintain kwenye game for more than 15 years na kuendelea kuwa on top. It's a blessing to me, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini sio kitu rahisi. Kwa hiyo kama msanii anataka kufikia au kuishi kwa muda mrefu kwenye game, lazima uwe na hivyo vitu: discipline, kufanya kazi kwa bidii, kutokufanya vitu kwa mazoea na kutengeneza mahusiano mazuri na watu katika biashara yoyote ambayo unaifanya. Yeah, bless up.
Discipline, discipline, nidhamu au vipi bana? So Joh Makini ametusanua hivyo, na mimi nakusanua wewe mkazi wa Zanzibari. Uko zako pale Zenji Town pale Forodhani, uko sijui Kiembe Samaki, uko sijui Kibanda Maiti, uko sijui Paje, Kiwengwa, Uroa na nini, kwamba Afro Vibes wametuletea burudani safi ambapo Jumamosi hiyo tunakutana pale maeneo ya Uroa. Ye baba.
Hatari kabisa.
Kwa hiyo wakati huo tunakutana hapo tuna ball na mimi ndo nafunga kidogo taratibu, alafu
Tarehe 2.
Tarehe 1 Februari Jumamosi hii.
Okay.
Hatari sana, nakwambia namtoa nje box ndo nimpe na ndo nimfiche ndani ya boxer. Aulizie Ferrari Johnny kitu gani Verosa.
Verosa.
Dem bodaboda kwenye bajaji anasinzia.
Ana
Ndio.
Itaua kipaji na uwezo wa kufikiria. Asinipende kama Joe, anipende kama star.
nipende kama star.
Super kabisa ile gumzo ya kitaa.
Ngumi za kitaa.
Ili ni kazi asililemaze nikadumaa.
Nikadua.
Sio demu anahitaji kuwa na ndoa, bali mwanamke anahitaji mahitaji ya ndoa. Na sheria mkononi simpigi dem. Nachukua sheria kiunoni Joe mikili them. Asiyefanya kazi na asile ndo neno lenye uhai. Asishike neno, ashike maneno yenye maslahi. My lips don't shy when your lips don't lie. So gifty, so shopping, lifty, voucher, chips mayai. Dem chipa mia nifai. Habari gani fanye niwanze milione. Kumunga 200,000 tatizo sione. Flow na mdundo ni mapene ya weusi na sio miaka 35 driving school. Hapendi mimi niendeshe magari mazuri. Yo, Joh Makini noma sana. Mwamba wa kaskazini. Hiyo ilikuwa ni kwenye nje ya box ya mdogo wake kabisa ambaye sasa hivi ni DC wa Kibaha pale. Niki wa pili. Ngoma lilikuwa linaitwa Nje ya Box, unalisikiza kwenye background.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.